Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi al-khayra kullahu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qatiluhum yu'adhibhum Allahu biaydikum wa yakhzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharab مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم والحمد لله رب العالمين. أيها المستمعون الكرام ومشاهدون الكرام, wapenzi wasikilizaji na wapenzi watizamaji, na ujumbe mfupi baada ya kusoma ayati mukhtalifun, aya zizo tofauti. Nimechukua katika Suratu Tauba aya namba ya 14, nimechukua Suratu Yunus aya nambari 57, Suratu Nahli aya nambari 69 na Suratu Isra nambari 82.
Lakini nikamalizia Suratu Fussilat aya nambari 44. Qur'ani yote ni shifaa, yote ni tiba, lakini wanawachuoni wakachagua baadhi ya aya wakaona hizi ni tiba zaidi, ni shifaa zaidi. Kwa hiyo sura hizi au aya hizi ni kupe faida, hembu zisome kivyo vyote, jishike pahala, zikariri mara kwa mara, au otherwise somea kwenye maji inshallah, kunywa. Kwa sababu nasi tukimwona mtu wa mashetani tumemsomea kaumia na nini, tumemwona amechoka, basi huwa tunampitisha aya hizi kwa kumshika kichwa na kuzikariri. Tunaziita aya za shifaa, aya za pozo, aya za tiba, na ukweli alhamdulillah anapoa. Leo kuna baadhi ya mambo tu nataka zinakuwa kama kauli taarifa, lakini jambo la kwanza, Waislamu, hasadi ni mbaya, masi ni mbaya, majini ni mabaya yakimsibu binadamu. Leo nizungumzie guys, nizungumzie shubana, shibaba, Alshabab, yani vijana, vijana wanaitwa alshabab, vijana au shibaba inasarifika, au shubana, vijana wote hao. Kuna baadhi ya watoto ambao unamkuta amesomea mambo ya upairoti au rubani na kasoma kwa dhiki na hivi sasa kasha perform, lakini ghafla kachukia, anataka kuajiriwa, kachukia kazi, hataki tena, bali anakaa ndani, anajifungia na hataki kuona watu. Huo ni wasiwasi, lakini wasiwasi huo umetokamana na aini au kijicho, na kijicho hiki mara nyingi ni mashetani au majini kwa lugha nyingine. Usione kwamba binadamu tu ndo anaweza akakufanyia kijicho, hata usione binadamu tu ndo anaweza akafanyia kijicho, hata jini anaweza akakuhusudu kwa maumbile yako ni mazuri, anaweza akakuhusudu kwa kutenda kwako ibada vizuri. Basi utakuta vijana waliokuwa na jambo mpaka sema lahu shan. Kama vile walivyokuwa wakisema watu za Nabii Allah Saleh, ya Saleh, ya Saleh laqad kunta fina marjuwan qabla hadha, laqad kunta marjuwan qabla hadha. Nabii Saleh alivyowaonya watu ibada ya sanamu, alimwambia tulikutarajia vizuri baada kabla ya kutuambia haya. Na kuna vijana baadaye unamtarajia unasema inshallah kheri, tusubiri kudra za Mungu, lakini huyu mtoto atatukomboa. Na nyinyi mlimchagua mwenye akili kwamba atatusaidia sote, na kweli anabidii ya masomo, hataki kubaki shule, baadaye ana kila kasi ana focus, lakini ghafla juhudi zake zinaishia ukingoni, hataki kuona watu, anajifungia ndani. Huo ni wasiwasi, na wingi ni majini Waislamu. Lakini mara nyingine unamkuta mtu keshaanza kazi, anafanya kazi vizuri kabisa, na kama anafanya kazi vizuri na vyema kabisa, unamkuta alikuwa na kazi yake nzuri, anakataa tena kazi, hataki, anaishi maisha magumu. Alikuwa na mpango wa kuoa, hataki tena kuoa, anakaa ndani tu, jina dume hilo linasubiri lisogezewe chakula. Huu ni wasiwasi na nyinyi mnaumia. Kwa hiyo nataka nikuambieni hao wanahitaji ruqya maalum, na hizi ruqya zimegawanyika, si kwamba kila ruqya tu itamtohoa mtu. Mara nyingi watu bila kuwaondosha kijicho na hasadi, hata mkifanya ruqya mara nyingine hawapati nafuu. Kwa hiyo leo tumesimama tropiki ya tiba ya sheria, na hii tutazidi kuisema sababu wallahi kila uchao matatizo tunayoletewa ya umma ni mengi. Hivi sasa ni wakati wa kukimbilia kupata shifa ya Qur'anul Karim. Hivi sasa ni wakati wa kupata shifa ya Qur'ani, watu wasomewe dua hata kama wako mbali, wasogee sehemu ambazo alhamla zinajali sunna, zinafuatilia utaratibu maalum wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, wito wangu sisi ambao Mwenyezi Mungu ametuchagua kufanya kazi hii ya ruqya ya sheria, si wakati wa kunyamaza.
Lazima tuseme wazi wazi, watu watafute walimu wawasaidie, na insha Allah binafsi niko tayari kukusaidieni fi dunia wal akhira. Na nasikitika sana pale ambapo mtu anasema kwa kweli siongopi, nimepita kila kona, nimetembea sana kwenye tiba za kishirikina bila mafanikio. Hivi sasa tusiende tena kufanya tiba ya shirki, na kwa sababu ukipona umepona mwili, lakini roho hujapona kwa sababu umejitibia katika njia ambazo sio sahihi. Na washirikina si kwamba hawatibu, sometime wanapatia lakini na tukisema hivi si kwamba wakose riziki ya kufanya, wasipate hela zote, watu wakimbilie sasa kwa mashehe tuwaharibie kazi zao. Binafsi yoyote ambaye ni mushrik akisikia nasaha ninazozitoa mimi lazima ajisikie vibaya, kwa sababu ni kweli tunamharibia biashara zake. Lakini nataka kusema yafuatayo. Hawa watu ambao wanafanya ibada ambazo si za sheria, kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu awatafutie njia bora kuliko za mwanzo za kupata riziki, na wakinaishe waiache ibada hii ya shirki, watubie, warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wasitoe kigezo kwamba kwani watenda dhambi ni sie tu, mbona watu wazini. Kweli madhambi yapo, ila dhambi ya shirki imechukua dhambi namba moja duniani. Kwa hiyo hatutarajii ndugu yetu ukafa katika dhambi hii ya kishirikina. Kwa hiyo tunawahusia insha Allah wamwombe Mwenyezi Mungu awape biashara zingine, au wafanye hizo hizo tiba zao, lakini waziboreshe ziwe katika njia ya taratibu. Hata njia hizi za suna wanaweza wakapata riziki yao. Kwa hiyo ujumbe wa mwanzo, vijana tuwatafutie sehemu ambazo wafanyiwe tiba. Hata sisi tuna uwezo wa kuwasaidia popote watakapokuwa insha Allah. Lakini sisi hatuwezi kusaidia dunia nzima peke yetu, hata wengine waliko insha Allah naweza wakasaidia pale ambapo wapo. Hiyo ni message, lakini makusudio ya leo nataka niseme yafuatayo Waislamu. Jambo la mwanzo katika taarifa ambazo ziko mbele yetu hapa, kuna dawa ambayo tulitengeneza kwa ajili ya kinga. Kuna pisi kama 20 za dawa, na hizi ndo dawa zetu. Hii ni dawa ya kinga, hii inaitwa Wikayati. Ni dawa ambayo kwa kweli inasaidia sana nyumba yenye vitimbi, nyumba inayotupa mchanga juu ya bati, nyumba ambayo ina vishindo usiku, watoto wanaweseka, au sehemu ya biashara mtu hata hauzi. Miti yake hii ni mabruku ambayo imewekwa ndani yake, ni miti ya suna. Basi ukiichoma, kama vishindo vya nyumba vinasababishwa na mijusi au sijui na wadudu wadudu, havitaondoka. Lakini kama vinasababishwa na nguvu ya giza, majini, basi ukitumia hii ni tulizo. Na si wewe tunaokuonesha leo, baadhi ya watu tumewaonesha wameitumia na wamelala salama salimini, pamoja na kukithirisha na adhkari na dua mbalimbali. Baada ya kuiona dawa hii ya Wikayat, lakini pia tukatoa hii dawa. Hii ni dawa akhi, ambayo dawa hii kwa kweli inaondosha mambo ya kijicho pamoja na hasad, hasa kwa wenye matatizo kama hao kujifungia ndani. Ni dawa nzuri ambayo unajifeel poa, ni ya kuchemsha kwenye maji tu. Ni dawa nzuri, ni dawa ambayo ni sihiria ashqiyu bukhuri. Sihiria ashqiyu bukhuri ni dawa njema sana, masha Allah. Sambamba na hii dawa pia tuna yale mafuta yetu ya kisomo ambayo sisi tuna mafuta design tatu, lakini haya yamekuwa ndo namba moja, na mengine inshallah tutayatengeneza. Haya ndo mafuta design namba moja katika kituo chetu hichi kipendwa au kitakatifu. Mtu akiunganisha dawa mbili kama hivi kidogo anakuwa amejitibu hasadi na hali ya kimashetani. Kwa hiyo haya ni Zait Mubarak au Sihiriyu Ashqiyu Massage, ni dawa nzuri. Lakini pia tulitengeneza dawa hii kwa ajili ya sihiri ya ashqi powder, kuharibu mimba, kuzuia hedhi au walokoma kupata na kuondosha vitu vinavyotembea mwilini. Mtu arorogwa, dawa ya kutoa uchawi ni hii. Lakini hapo majuzi tulitengeneza na dawa mpya tena ya mfumo wa asali inayokuondosha vitu vibaya tumboni, tukaita Barkal Haj. Ni dawa mpya ambayo imetomoza baina yetu sisi, ndugu zangu wapendwa Waislamu. Sambamba na hivyo, tunayo dawa ya kuondosha pumu, hii inaitwa Sadiria, kifua kikali. Tushawahi kuelezea kwa kina. Kwa kweli ni dawa ukiitumia unajifeel vizuri sana, unajifeel well, unajisikia vizuri sana ndugu yangu Muislamu, Sadiria. Lakini pia tukatengeza dawa nyingine inaitwa Ibtalu Sihr, wale wenye uchawi wakatapika, wenye dhiki kifuani, wenye kutembea na vitu mgongoni na kichwani, kichwa kuuma mara kwa mara. Kwa kweli hii dawa imefanya vizuri kwa muda mrefu sana. Lakini sambamba na hivyo tukatengeneza dawa kwa matatizo mabaya, yani matatizo mabaya kama figo na ini, inaitwa Akbadun. Hii Akbadun inatibu figo pamoja na ini kwa njia za sunna. Ni dawa ambayo imekaa mfumo wa chakula, ni dawa ambayo ina mimea takriban yote imedhukuriwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini diabetes, sukari, tunaita mradhu sukar. Hii pia vile vile ni dawa za sunna tu ambazo zimewekwa ndani, japokuwa imechanganywa na dawa moja ya Kiswahili ambayo ni nzuri, nayo ni dawa inaitwa mlonge. Pia umechanganywa humu katika dawa nyingi zilizochanganywa. So mlonge hata katika internet umeelezewa sana sehemu zaidi ya moja. Kwa kweli ni dawa nzuri sana, matatizo mfano kansa hizi na kuendelea. Lakini pia hasa tumepesifisha kwa ajili, imekuwa mukhasasa kwa ajili ya mradhu sukar. Kwa hiyo dawa ya sukari pia ipo, mtu anayekojoa hovyo, usingizi sana, ganzi, hata kupoteza nguvu za kiume. Sambamba na hivyo tukatengeneza na qalbun marid, dawa hii kwa ajili ya moyo mpana mkubwa unauma, kushusha presha. Hii ni amradh qalbun marid. Humu ndo zimetawalia dawa za suna, ikiwemo mpaka unga wa kitunguu saumu. Lakini pia kuna dawa yetu tumeiweka hii inaitwa Araqa. Hili ni jina la Kiarabu na zote ni majina ya Kiarabu. Araqa ni jasho. Kwa kweli kuna baadhi ya watu wana kikwapa kibaya, haishi kuoga na spiriti, basi hii Araqa tumeiweka kwa ajili ya jasho. Papo hapo ikhwa, tukatengeneza dawa inaitwa Amradhu Batniya. Hii ni dawa ya ulcers chronic, vidonda vya tumbo vya kila sampuli. Kwa kweli hii ni dawa naweza nikasema imeshinda dawa zote, japokuwa kila moja ina ushindani. Dawa ya vidonda vya tumbo ni nzuri kweli kweli, hata mtu anayeharisha damu, anayetapika damu, ni dawa inamsaidia. Hizi ndo neema sisi Allah alizotupa. Inshallah kheri, hizi dawa zote tunazotengeza, hata tukose soko za kuziuza, tuwe ni kwa ajili ya kutumia sisi wenyewe, bado wallahi tutaihesabia ni neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu aliotupa, kwa sababu binafsi itatutibu sisi wenyewe na ndugu zetu. Ndugu zetu pia vile vile itawasaidia. So ikramu zetu si tukipata mashangazi, tukipata wajomba, au tukifika sehemu ndugu zetu wanaumwa na matatizo, sisi tunapelekea hizi dawa na watapata nafuu, na nasabu zetu zimetujua hivyo. Bwana Othmani, haya mjomba wako bwana ana hali mbaya ya vidonda vya tumbo au nani basi, au ana hali mbaya ya maradhi fulani, basi wanajua msaada wetu uko hapo. Na msaada huu umekuwa ni mkubwa kuliko hata pesa, kwa sababu unaokoa afya mara moja ya mtu. Ndio maana kisheria inasema daktari aheshimiwe sana, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo hii ni dawa ya madonda ya tumbo tulitengeza, lakini tukatengeneza na dawa hii nzuri. Hii dawa maradhi yake hapo, ndio maana hii dawa tumeita masturati. Hii masturati katika lugha ya Kiarabu ni jina linaitwa Jamu muannasi salim, muannathi salim, sawa, ni wingi wa kike. Mastura ni mmoja, masturati, saburati, mfano wake hivyo. Kwa hiyo mastura ni wanawake wengi, masturati ni wanawake wengi. Hii ni dawa tumeweka tu kama balagha na kuficha, kuna majazi tumeita wanawake kwa sababu inamhusu mwanamke tu, mwanaume hii haimhusu. Na mwanamke dawa hii ni kwamba akishaitumia ni kwa ajili ya kuondosha harufu mbaya ukeni, na hii ni changamoto sana kwa kweli. Watu wanaohitaji kulinda ndoa zao wawanunulie wenza wao dawa kama hii. Imekaa mfano wa perfume tu, hata kama mtu hana masala hayo anaweza akachukua akaweka, na ina uwekaji wake imeelezewa. Pia tumeitengeneza dawa kama hii. Matatizo mengine ni mashaka ya bawasiri au mgoro. Mtu akijisaidia haja kubwa, choo kinauma, dhiki, au anatoa na damu, basi kama ameshaota vipele kule au inatoka ile hali yake, mafuta haya juu ya kupaka na hii ya chini ni ya kula. Matatizo yote ya bawasiri tunaita kidonda cha ndani, pia dawa yake tulitengeza. Lakini tukaa na dawa ya kutoa sumu tunaita hububia, lakini mbali ya kutoa sumu pia inapunguza na unene. Imeongozana na dawa inaitwa asimani. Hii asimani ni jina la Kiarabu hii, simani. Saminu ni mnene, asimani ni jamu yake. Katika suratu Yusuf ipo aya sabu bakaratin simanin wa ukhar sabu ujafun wa sabu simani. Kuna ng'ombe saba walonona na walokonda, ujafun walokonda, simani bakaratin simanin yakuluhunna, ng'ombe saba walokonda wanawala ng'ombe wanene saba. Kwa hiyo simani ni unene wa kila sampuli, na unene si mzuri kwa sababu unaongeza uzito, na mtu akiwa na uzito mkubwa huwa matunda yake anapata sakta dimaghia, kupasua mishipa na kupata stroke. Uzito mkubwa sio mzuri. Na pia mtu akiwa mnene pia havutii hata akivaa nguo, na mara nyingine akatoa harufu tu kwa ajili ya kuwa mnene, kwa sababu ana kafun, mikunjo kunjo mingi, kafunul batni, kama mikunjo ya tumbo inakithiri, wale ibti, na hata na kwapa lake. Tuliwatengenezea dawa hiyo. Maanake kuna mwingine hana afya wala wakati wa kufanya mazoezi, basi atatumia dawa hizi. Lakini dawa za gonjwa sugu duniani ni hii inzali ya juu na hii dhaifu jinsia. Hata kuzitambulisha naona tabu kwa sababu nishazitaja mara nyingi. Hizi ni dawa kwa ajili ya wakina baba. Ama kina baba safari hii tumewaletea zawadi ya hali ya juu sana. Zawadi hizi, hii ni kwa ajili ya kuwait, kuchelewesha. Hii kwa ajili ya kurudia. Matatizo ya wanaume ni mawili au ni matatu. La kwanza, feeling hana. Na feeling kama huna huwezi kurepeat mara kwa mara, huwezi kurudia. Kwa hiyo hii inampa feeling na kurewind mara kwa mara. Tatizo lao la mwanzo, akienda mara moja hahitaji tena. Huyu wake wanne hawawezi, hata huyo mmoja ni dhiki, uwezo hana. Na unakuta mwanamke anachukua hatua kumtafutia mumewe dawa, mara nyingine anachoka mwanamke. Hii ni dawa nzuri sana. Tatizo la pili la kina baba, tatizo la pili ni kuwait, kuchelewa. Wanafika haraka sana kituoni, haraka sana kuliko maelezo. Hii inzal inasababisha mtu kutaakhar, kuchukua masafatun, kuchukua kilomita, kuchukua muda mrefu bila kufika pahala lengwa. Lakini matatizo yao yanazidi kusinyaa na kuwa na maumbile madogo. Basi hii pamoja na hii pia zinasaidizana. Hii tuliwatengenezea pia kina baba. Kuna matatizo ya jildia. Jildun ni ngozi. Kwa hiyo jildia ni matatizo ya ngozi, fangasi, miwasho, mba, tunaita nashiri mba. Basi haya yote haya tumemwekea vile vile dawa yake nzuri na ni za bei nafuu. Lakini pia tumemwekea dawa matata jawari hia. Jawarihun ni a'dhaun, yani viungo mbalimbali, jawarih. Kwa hiyo jawari hia ni viungo kutokea kuuma, lakini inasaidia mpaka mafua. Dawa hii inasaidia kichwa kuuma, kipanda uso au maradhi tunaita hijabu.
Inasaidia sana dawa hii, mtu akipaka ana enjoy. Tumemwekea. Siku hizi kuna matatizo mengi katika kizazi, tunasema amradhu batnia. Maradhi haya sio amradhu batnia, yani katika nini, uvimbe katika kizazi. Naam, yule mtu ambaye ana uvimbe tumboni, katika kizazi, nje ya mfuko wa uzazi, mamluatun ni dawa ambayo inamsaidia sana. Isitoshe tukamtengenezea na dawa nyingine tunaita Majra Dam. Hii ni 1 liter. Afwan, dawa hii ni dawa ambayo mtu mwenye matatizo ya malaria, yawe sugu yawe ya kawaida, lakini pia mtu mwenye matatizo ya typhoid, lakini mtu mwenye maumivu ya viungo, mwili mzima unauma, hana nguvu, anachoka mapema, lakini pia hasa wale watu ambao wana maradhi haya ya kisasa kuongeza nguvu au CD4 kwa jina jingine. Hata baadhi ya dawa zinasaidia, lakini hii imekuwa mukhassasa, imekuwa specific, imekuwa special kwa ajili ya matatizo kama hayo. Inasaidia pia vile vile hatimaye kumpa mtu nguvu na uzima. Lakini tukatengeneza dawa inaitwa Tahalilul Baul. Hii ni dawa ya maradhi ya mengi sana, ikiwemo maradhi ya zinaa kwa ujumla, ikiwemo kasende, gonolia, uchafu wa mkojo, hii masala ya UTI. Na kwa kweli ina mambo mengi sana ndani yake. Dawa hii inasafisha sana kibofu cha mkojo, na wakati wa kukojoa maumivu hasa inasaidia hii dawa, na ni watu wengi wameishukuria. Ni nzuri, ni nzuri sana dawa yetu, mashaallah tabarakallah. Karibuni pia kuipata dawa hii. Sasa hizi dawa lengo la kuzitaja ni kama ifuatavyo. Hizi dawa Waislamu, kauli mbili zikamate. Kuna watu wanazitafuta madukani, wanapata dhiki kuzipata. Waislamu, dawa hizi haziko madukani, zipo kwetu. Dawa hizi madukani hazikufika, zipo kwetu. Kwa hiyo haziuzwi madukani, tunazo sisi kama sisi, ndugu zangu wa Kiislamu, utapata kwetu dawa hizi. Na kama zitaingia mikononi mwa watu wengine kuziuza, basi pia mtapewa taarifa, lakini huwezi kuzipata Kariakoo wala pengine popote, illa min indina, zipo mikononi mwetu. Nirudie tena, dawa hizi ziko mikononi mwetu, na baadaye watu wakizidi kuzifahamu ubora wake, basi tutazirahisisha pia dunia nzima izipate, zipatikane kila pahala. Lakini kwa sasa dawa hizi ziko mikononi mwetu. Wajazakumullah khair. Lakini jambo la pili, hivi sasa tumeimarisha sana upande wa mawasiliano na utumaji mizigo popote pale, insha Allah. Mtu akihitaji huduma hizi muda mchache, ikiwa nje ya nchi, takriban tutachukua kuanzia siku 3 mpaka wiki moja, na itokee dharura tu, lakini huwa haiwi zaidi ya hapo. Iwe Marekani, iwe wapi, iwe nchi jirani kama Kenya ndo kabisa. Kwa hiyo dawa hizi popote zinafika, agizia ndugu yetu Muislamu. Kikubwa ni uaminifu, na tutakutaka radhi kama kuna usumbufu kipindi cha nyuma ushawahi kujitokeza, na kama hakuna basi usitarajie. Mara nyingine zinatokea sababu zinakuwa nje ya uwezo wetu, lakini sisi kama tumefanya fikra hii alafu mtu hakupata, basi tunawajibika hata kumtumia kwa mara ya pili, bora yeye apate insha Allah kheri, ili asikwadhike kwa amana yake. So tunaamini watu wanatafuta uzima, na tunaamini jambo la pili, si kwamba kila mtu anatoa pesa benki, mwingine anakopa, mwingine anauza chake, mwingine anauza chake, anauza usafiri wake ili anunue dawa apate kujitibu, kwa sababu afya ni muhimu sana. Kwa hiyo uaminifu wa mwanzo ni mtu kupata amanati yake ndani ya wakati, lakini uaminifu mkubwa ni ile dawa kumsaidia mtu, ni ile dawa kumsaidia mtu. Mtu akisaidiwa na dawa Basi huo ni uaminifu mkubwa, atawashawishi na wengine watapata bidhaa hiyo. Inshallah kheri, tunajitarajia kheri mbeleni huko. Inshallah ulimwengu utatuelewa, watu wengi watatuelewa katika bidhaa hii tuloihuisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad kwa upande wa siha zetu. Huu ni ujumbe wa leo. La mwisho, watizamaji wangu, nirudie kusema hii ni tiba ya sheria, na kama ni tiba ya sheria, ramli au kahina kupiga bao ni makosa. Kwa hiyo pia vile vile nizidi kuwafahamisha watu, binafsi mimi sipigi ramli wala sijui ramli ikoje. Nasema hivyo kwa sababu kuna baadhi ya watu huniomba niwatizamie, Shekhe, hebu niangalie. La, mimi siwezi kujua hata mambo ya kesho yatakuwaje. Haya yote tunasema Allahu wa rasuluhu amra, Mungu na mtume ndo anajua, na hata mtume hajui hata hiyo masala ya kufichikana mpaka Mwenyezi Mungu amfanyie ghaibu istiqlali, wala sio ghaibu muqayyad. Sawa, Allah asema alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasul. Ama sisi tunayoyaweza kuyajua yaliyofichikana ni baadhi ya mambo ambayo yapo ndani ya sheria, fanya mfano kufanya istikhara. Na istikhara ni ushauri, Mwenyezi Mungu nataka kufanya AB. Kwa hiyo masala haya. Kwa hiyo sisi alimradi mlango wa ramli kwetu haupo. Kwa hiyo ukimpigia Sheikh Othmani wala usimwambie embu nitizamie. Sa wengi sana washaleleka hivyo, pamoja wanaishi saa nyingine Saudia, Omani, ambia kwa hiyo embu nitizamie. Kutizamia kwa kweli haiko katika sheria yetu. Hilo la kwanza. La pili, dua mbaya pia vile vile sisi hatuna. Sisi tuna dua za kheri. Mara nyingine mtu anasema nakuomba uniulie mtu fulani, unifanyie mtu fulani. Hapana. Pia sisi dua mbaya hatuna, wala dua za kulipiza kisasi hatuna. Tuna dua za kuhitaji ulinzi kwa Allah na mengine mazuri. Inshallah nisikuchosheni sana ndugu zangu, nakupendeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sote tuombeane dua, yote tuyafanye ibtigha mardhati rabbina, kutafuta radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So hii ni dunia na sote tutaiacha, ama dunia sote tutaiacha. Kwa hiyo hata kila mmoja anayefanya biashara zake, iwe za dawa iwe zingine, amtangulize Mwenyezi Mungu mbele na akanushe, na asiwe na dhulma wala asiwe na ghushi. Na insha Allah kazi yoyote ukiifanya ndani ya taratibu, Allah analipa na itakuingiza peponi. Kwa sisi muda wote tunatiania sana Waislamu kupitia hizi product zetu, Mwenyezi Mungu kupitia hizi atulipe thawabu nyingi, kwa sababu khairu nas manfaahum, mzuri wa watu ni yule anayewafaa watu. Kwa kweli tunawafaa watu kwa sababu kul na'malu fasayara Allahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minin. Allah anasema embu fanyeni cha kufanya, Mungu atakiona na mtume ataona na hata watu wataona. Watu wameona, ndio maana wanasema umetufaa, umetusaidia. Sasa kama watu wameona, tunatarajia kheri ndani yake. Mwenyezi Mungu azitangaze hizi ulimwengu mzima na awape watu wa afya. Inshallah sisi tunataka ifikie stage hata tukimfikiria mtu tu iwe ni dua. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, nikome hapa, lakini niombeeni mimi dua na nyinyi pia vile vile nikuombeeni dua, lakini daiman wa abadan tudhaniane vyema na tumwombe Mungu sote, nyie wasikilizaji na hata mimi mchangiaji wa mada hii, Mwenyezi Mungu atuthibitishe kheri mpaka mwisho wa kufa kwetu. Hujafa hujaumbika, tusiharibu. Maana kuna ushawishi wa hali nyingi sana Waislamu. Mtu akiwa na malakatu, kipaji, talenti, amekuwa mzungumzaji katika dini, Mungu amemmulika kwa nuru yake, mbeleni vinakuja vishawishi vikubwa vikubwa vya kidunia na kuingia katika mambo ikibidi hata kuwachiti au kuwasaliti Waislamu wenzi wake. Sisi tunamwomba Mungu insha Allah turidhike na ugali mdogo au na tonge dogo na riziki ndogo, na vile vile tuikubali riziki ndogo tukinai, na tuikatae hata kubwa ikiwa imekuja kwa njia za batili.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusimamie sana katika hili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu siasa yetu sisi iwe ni dini hasa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tusitumike vibaya, maneno yetu yawe kila kitu ni kwa ajili ya dini. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe katika mawaqi'u tuhuma, vyanzo vya kutuhumiwa na Waislamu, kwa sababu lianna Allaha wadaa alhaq ala lisani nnas, Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ndimi za watu. Vile watu wanavyokuzungumza basi ndio vivyo hivyo. Kwa hiyo tunamwomba Mungu isitokee jambo tukawa tunalaaniwa katika makomenti mbalimbali, tunatuhumiwa. Maanake Waislamu wa leo wao masha Allah, siku zote uwe mzuri uwe kheri, ukitatizika kidogo tu katika jambo baya basi washasahau zile kheri za nyuma. Hilo kidogo tuna bahati mbaya nalo, lakini sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushie na zalla na kuteleza na mawaqia tuhuma na vile vyanzo vya kutuhumiwa tuhumiwa, atunyooshe tukae katika laini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubwa zaidi, atuhifadhi na maslaha suu na maslahi mabaya na maslahi ya kutizamika na watu vibaya, atuepushe kupatikana na dhana mbaya mbele za watu kwamba sasa hii ni dunia, hapa ametafuta maslahi, hapa anaamiliana na watu si wa dini yake. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe istiqama insha Allahu khair, atupe istiqama. Dunia ndo hii, hatuwezi kuiepuka kwa sababu na dunia almuumini kulluha dini, dunia yote ya muumini ni dini. Lakini tunaomba kila kitakachotokea nyuma yetu basi kiwe sura ya dini. Nasema hivi mapema kwa sababu naona hatujui la kesho, lakini tukivuta historia tunaona kila siku tunakuwa, au kila siku tunatangaa, tuna istilah, tuna intishar, tunaenea katika jamii meseji zetu. Sasa namuomba Mwenyezi Mungu atuletee marafiki wazuri, asituletee marafiki wenye sura ya dini au picha ya dini lakini hawana hakika ya dini, mtizamo wao ni dunia. Mungu atuweke mbali na watu kama hao. Te mtu ambaye si Muislamu lakini hana fikra ya dunia, hana fikra ya akhera. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na marafiki wasu wabaya, atupambe na marafiki wazuri, na hili litarekebishika kwa ajili ya dua mbalimbali na visimamo mbalimbali vya usiku. Fanyeni dhikri. Allah asema udhkuruni fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun, nikumbukeni nitakukumbukeni. Tumtaje sana Allah kwa wingi na sisi atatutaja. Anasema tena Bwana Mtume, taarafu ila Allah fi rakhai yaarifuka fi shidda, tumtambue Mungu tukiwa katika wakati wa raha, katika wakati wa dhiki na majanga, Mwenyezi Mungu atatukumbuka insha Allahu khair. Wajazakumullahu khair ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini mbali ya hivyo, namba zetu ndo hizo zinazopita hapo, unaweza ukapiga, zinapatikana namba hizo katika mtandao wa intaneti WhatsApp. Kwa hiyo wewe uliokuwa mbali, ingia kwa WhatsApp, piga zote muda wote, masaa 24 usiku na mchana, ziko online, usihofie kutupigia. Karibuni sana, tunakupendeni. Usiache kusubscribe Othman Michael Online TV ili kupata durusu mbalimbali kila zinapotokea. Tumezungumzia kuhusiana na issue ya kualafu vitabu. Inshallah bado tupo katika hali ya uhariri. Likikamilika jambo hilo tutasaidia, kwa sababu watu wanahitaji dua mbalimbali na vitabu vingi vizuri vishatangulia, watu wengi wametoa, na sisi tunatamaa kujaribu sehemu hiyo insha Allah. Shukran wa jazakumullahu khair.